Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, kwa wale ambao mnawafuatilia habari zitokazo Kenya, mmeshasikia kwamba kunalo tukio la kusikitisha sana, tukio la kustaajabisha mno, tukio la kukasirisha sana la miili ya watu ambayo inakutwa wameukufa na kuzikwa wengine katika makaburi ya pamoja katika msitu uitwao Shakahola, eneo la Mombasa County. Ndugu zangu, kama Watanzania tutakuwa tunafanya makosa makubwa sana tukidhani kwamba tukio hili limetokea Kenya na halituhusu. Tabia na matendo yaliyopelekea kuwepo kwa tukio hili nchini Kenya ni tabia na matendo ambayo yapo katika nchi ya Tanzania. Washukiwa waliosababisha, the perpetrators, tukio hili la kinyama, matukio haya ya kinyama ya masaka, ya mauaji ya halaiki ya watu waumini wa madhehebu ya imani potofu, waumini wa madhehebu yanayoongozwa na wachungaji na wanaojiita mitume na wanaojiita manabii, matapeli, wauaji wanaotumia kichaka cha dini kama njia ya kupora, kama njia ya kupora, kama njia ya kujitajirisha, kama njia ya kuhadaa, kama njia ya kufanya mithili ya mazingaumbwe, kudanganya watu, kuchukua fedha zao na hata sasa kuchukua uhai wao. Ndugu zangu, watu wengi wametoa mawazo yao kwamba tukio hili ati ama watu hao wanaokufa wanakufa kwa sababu ya kwamba viongozi hawa wa dini, matapeli hawa, wahalifu hawa wanaojiita manabii, waliojificha katika kichaka cha dini, wanawaambia watu hawa ati waende kwenye msitu kufanya maombi ya mfungo usioisha, mifungo ambayo imesababisha vifo vyao. Lakini mimi ninadhani kwamba hii ni cover up. Mimi ninadhani kwamba si rahisi kiasi hicho, si rahisi kiasi hicho kwamba mamia ya watu au makumi ya watu wanao wameshafikia 110 mpaka sasa ninapozungumza haya, watu waliokutwa wamekufa, wengine familia moja, baba na mama na watoto wao wakizikwa kaburi moja la pamoja, shallow grave, tena kaburi ambalo halijachimbwa kina kinachopasa, bila hata kuwepo na ceremony, msiba wala kujulishwa ndugu na jamaa. Ninachowaza mimi, na nimeshasikia tetesi tayari kwamba hawa si kwamba eti waliwapeleka watu hawa huko porini kwa ajili ya kufanya maombi ya kufunga, lakini hawa maharamia hawa wajiitao wachungaji hawa au mafisi hawa waliwapeleka watu hawa msituni na kisha kuwinda mmoja baada ya mwingine, moja moja, na kuvuna viungo vyao kama vile moyo, kama vile figo, kama vile maini na viungo vingine vingi, na kuviuza katika soko lililo haramu la viungo vya binadamu. Soko lililo haramu kwa namna gani, ndugu zangu? Mmeshasikia kwamba huko India na kwingineko watu wanauza figo zao, Watu wanauza figo, mara nyingi sana figo, kwa sababu ndio ambayo mtu anaweza kuuza figo moja na akabaki hai. Lakini pia kuna biashara ya viungo iliyo haramu, viungo vya miili ya binadamu ambayo vinapelekea kumuua mtu mwenyewe na kuchukua viungo vyake kama moyo, maini, figo na kadhalika. Na hiyo biashara si kwamba nazungumza kwa theory, kwa nadharia, ni biashara ambayo imefanyika nchini China, India, Pakistani na kwingineko. Sishangai sana wachungaji hawa ambao wanaishi kwenye majumba ya fahari, wachungaji hawa ambao wanaojiita wachungaji hawa, wanaojiita mitume hawa, wanaishi kwenye majumba ya fahari na kuendesha magari ya fahari sana na kujenga majengo ya fahari sana ya mashule, makanisa na mahospitali na kadhalika, na kujipiga kifua. Sitashangaa kwamba hawa wanaua watu na kuwafukia baada ya kutoa viungo vyao na kuviuza. Kwa maana ndugu zangu, nasikia kwamba katika masoko haramu ya viungo vya binadamu figo pekee inauzwa karibu dola 250,000. Lakini baadaye, baada ya kila mtu kupata kisehemu chake, nafikiri hawa watu hawatapungua kupata kiasi cha hata dola 50,000 kwa figo moja. Moyo peke yake nasikia katika hizo biashara haramu unafika karibu dola 400,000. Lakini sishangai baada ya kila mtu kupata makato yake, waharamia hawa wanaishia kupata pengine dola 100,000 katika kila moyo wa mtu ambaye wamemuua. Wasiwasi wangu huu unaweza ukathibitishwa au ukakanushwa na kitu kimoja, kwamba serikali ya Kenya na popote pale ambapo mambo kama haya yatatukia, wakishatoa hiyo miili ardhini, wakiifukua exhumation, waifanyie upasuaji wa maiti au autopsy, kuhakikisha au kufanya audit ya kila kiungo kama bado kipo katika huo mwili. Kama wakipata viungo vya miili yao havipo, wajue wazi kwamba hawa wana kesi ya kujibu ya kuhusika katika biashara haramu ya viungo vya miili ya binadamu kwa ajili ya transplant kwa watu wengine. Na kama haitakuwa hivyo, vile vile bado siamini kama ni kwa ajili ya kufunga kwa maombi. Theory yangu ya pili, wasiwasi wangu wa pili ni kwamba matapeli hawa, waharamia hawa, waovu hawa wanaojiita manabii na mitume na wachungaji wenye imani hizi za upotofu, wanawadanganya waumini wao wasioweza kuwa na ufahamu kwamba wauze mali yao yote, wawape fedha zao, wakiwaahidi ati baada ya kufanya hivyo watapata majumba ya kifahari, magari ya kifahari, kama vile wanavyouza sabuni na mafuta na mazagazaga mengine ya kipumbavu ya kitapeli. Wanawaombea wauze mali zao kisha wawape fedha hizo, kama alivyofanya Kibwetere kule Uganda, kama alivyofanya Jim Jones kule Guyana, ambaye alikuwa katika mainland Marekani, lakini baadaye akahamia Guyana na kuishia kuwapa watu sumu, kama alivyofanya David Koresh kule Waco, Texas, na kuishia kusababisha kuungulia watu ndani waliokuwa ni wafuasi wake. Ndivyo watu hawa wanavyodanganya kwamba wafuasi wao wauze mali zao zote, wawape fedha hizo ili wakaishi maisha ya utopia au wakaweze kupata miujiza ya kupata vitu kutoka angani, wapate nyumba inayodondoka kutoka angani, wapate gari linalokutwa limepaki nje ukiwa umeamka asubuhi, na maupumbavu mengine ya namna hiyo. Lakini kwa sababu wanajua kwamba walichowafanyia ni hadaa, ili kutokupata taabu ya kuulizwa maswali, wanawapeleka msituni, wanapeleka wahuni wachache kuwawinda. Wahuni wachache hao mnaoona kama mabodyguard, Wanalinda hawa wachungaji hawa matapeli. Sisemi ni wote, lakini ninaamini asilimia 95 au 99 ya hao wanaozunguka wachungaji wanaozungukwa na wahuni wakisema ni mabodyguard na nini, hawa ni wahalifu wanaowatendea mambo, wanaowatumia kutenda mambo mabaya. They are their hitmen. They are the people who are creating. Ni watu ambao wanatumika kudhuru watu, ni watu ambao wanatumika kutengeneza miujiza ya uongo na video za uongo kuhadaa watu. Kwa hiyo ninaamini kwamba, na sisemi ni wote, kwa hiyo mimi naamini kwamba hawa wahuni washenzi waliwaambia watu wale wauze mali zao zote, kisha wakawapeleka msituni kuwadanganya kwamba tunaenda kufunga, na wakiwa huko wakawaua na kuwafukia katika makaburi, wengine makaburi ya halaiki, wengine makaburi yasiyo na seremoni ya mazishi, makaburi ambayo hayana hata kina cha kutosha. Hili serikali ya Kenya inaweza ikaweza kulithibitisha kama wale waliosalia, walionusurika kufa, survivors, watasema kwamba waliambiwa wauze mali zao, basi ni wazi kwamba hawa matapeli ndicho walichokifanya. Mpaka hapo baadaye sitakuwa na mengine tena. Asanteni sana.